Hapa. Hii naenda kuanzisha leo. Hapo nimekupangia nyumba, utakuwa unalipa 3000, nyumba inakuwa yako. Sasa wewe ujipange. 3000 itakushinda? 3000 itakushinda wewe mtu ya bodaboda? Si utaenda kulipa 300 nyumba ikuwe yako? Sasa hiyo ndio nimekupangia pale. Na wewe mama mboga ujipange. Shilingi 3,000 ninaenda kujenga nyumba hapo affordable housing, na nimeweka bei yake chini. Ndio mama mboga aweze kulipa na bodaboda aweze kulipa. Na vile vile wewe mtu ya bodaboda na mama mboga, nimesema nyinyi kwa sababu mapato yenu iko chini. Kwanza bei ya afya, kama pesa yako haitoshani, tutakulipia bima ya afya. Kama unaweza kulipa 500, tutakupunguzia ikuwe 300. Nyinyi mko tayari? So sikizeni. Amache okas biikab kutit. Okaso. Amache kekonyitkei. Maunoto? Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo. Hapa hatutaki kujua nani ako maarufu kuliko nani. Yule mtu maarufu hapa ni yule atatueleza vile barabara itajengwa, na vile stima itaunganishwa, na vile maji itapatikana, na vile hawa vijana watapata ajira, na vile tutazalisha chakula tuondoe njaa. Hatutaki mashindano ya viongozi wakati huu. Mashindano ya viongozi ingoje mpaka 2027. Sijui kama tunaelewana jameni. Msikubali nyinyi wananchi kupiganishwa na siasa ya bure. Mimi nataka niwaulize viongozi, na sio Bomet peke yake. Nataka niulize viongozi wote wa Kenya. Saa hizi hakuna mambo ya kura. Saa hizi tunapanga mambo ya wananchi. Mambo yetu kama viongozi, hawa wananchi walimaliza wakati wa uchaguzi. Mambo ambayo iko sasa ni mambo ya wananchi. Mtu asituletee hapa umaarufu yake, ati apigiwe makofi na mwingine apigiwe kelele. Hiyo ni mambo ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Amache amwoiwok biikab gaa. Boisiet nemi nguno yu ko ma boisiet nekilen kaikai ng'o kosir ng'o. Koliane, koliane. Hiyo ni mambo ya upuzi. Amache ngemwa nguno hii, ngotinye keyai siaset eng yu, kot kowirgei kiongozi. Wewe ni kiongozi ya aina gani, mtu ya kupanga vijana wapigane? Wewe ni mtu bure kabisa. Ama namna gani jameni? Tuachane na hiyo upuzi. Kama wewe ni kiongozi ambaye uko na akili, wewe panga vile barabara itajengwa. Wewe panga vile stima itaunganishwa. Wewe panga vile maji itapatikana, vile watoto watasoma, vile hawa watapata ajira. Sasa ndio tutakupigia makofi. Lakini kuja kupanga mambo ya kupiga mawe hapa, wewe ni kumbavu. Sijui kama tunaelewana jameni. Okase? Okase? Na mimi nataka niwaambie, kiongozi yeyote ya fujo, kiongozi yeyote ya kupanga vijana wapigane mpaka vijana wanamwaga damu, huyo kiongozi hatachaguliwa tena. And I promise you. No. Mambo hiyo, mimi nataka viongozi watashirikiana na mimi kupanga mambo ya maendeleo ya Bomet. Mimi nataka viongozi ambao tutashirikiana na wao kupanga mambo ya stima na mambo ya maji na mambo ya kujenga manyumba na vile tutajenga airstrip hapa Bomet, nyinyi muweze kwenda ng'ambo kutoka hapa Bomet. That is what we want to plan. I want to urge leaders, my friends, my partners, my colleagues, leaders, please, let us avoid violence. Let us avoid chaos. We must plan for these people. Hawa watu wametuheshimu, wametupigia kura, wametupatia nafasi. Sisi tunapata mshahara, hawa hawapati mshahara. So usichukue mshahara watu hawa wamekutafutia, unakuja kuwapiganisha. No way. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Na mko na viongozi wazuri sana. Ni vile tu lazima niwaambie ukweli. Anane ole? Maunoto? Sasa hii, kanyo gaa hii, ale nyekepangan. Kimeche ketech nguno barabaret eng yu, town ini, koyach barabarosiek, kamwochi Murkomen alechi, kimeche ketech barabarosiek kilomita 10 chebo Bomet Town yu kisungushan lamit.
Nyachinu yu.